Sasa hivi mitandao imeonekana kuchangamka kidogo, yani kumeweza kuchangamka kutokana na kila mtu akionyesha kabisa kwamba yuko vizuri katika kutengeneza matukio. Sasa katika story ambazo zinaonekana kugonga vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na mwanadada anaenda kwa jina la Hamisa Mobeto ambaye ni mama Dylan, ni mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Unajua amekuja na mpya, unaona kama unakumbuka vizuri ni kwamba mwaka jana Diamond Platnumz wakati ametangaza kwamba kuna nia kuna mwanamke ambaye anataka amuoe au sio, basi harusi ilitakiwa ifanyike mwaka jana mwezi wa 7 au sio, na taratibu zote zilikuwa zishafanyika na gauni alikuwa ashatoa hela ya gauni kwamba aliweza kuvujisha siri hiyo kwamba bei ya gauni ni $7,000 takriban milioni 14 na ushee ambazo zilitakiwa kuweza kulipia gauni hilo, lakini kila kitu kilikuwa kimeenda poa. Kitu ambacho kiliweza kuingilia kati ni kwamba ratiba ziweze kuingiliana, lakini pia makorona na vitu kama hivyo, mishe zikawa nyingi sana, lakini pia akavujisha kusema kwamba mwanamke huyo ana wivu sana. Sasa hatujajua mwanamke huyu ni nani, ingawa ameamua kumweka siri watu wengine wasiweze kufahamu. Ni kwamba huyu Hamisa Mobeto aliweza kufunguka na kutoa siri na kuvujisha siri kwa wadaku na wambea wote ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu zaidi ni nani ambaye atakuja kuwa mke wa baadaye wa Diamond Platnumz. Sasa Hamisa Mobeto amesema kwamba jana aliweza kuposti kitu fulani kwenye Insta story yake. Ngoja nikusomee. Alisema kwamba yani kila nikitaka kuolewa corona hiyo sijui kwa nini. Sasa ngoja niunganishe doti na interview ya Diamond. Diamond alisema kwamba mwanamke huyu aliweza kumtongoza tangu mwaka 2013 akaja kumkubalia mwaka jana, au sio? Inaonekana kabisa hapa kumapproach katika masuala ya kuweza kumuoa. Sasa inaonekana katika kumapproach Hamisa Mobeto kumuoa, basi amekuja kumkubali mwaka jana. Sasa Hamisa Mobeto ameweza kuvujisha siri hiyo na kusema kwamba ilitakiwa yeye aolewe mwaka jana na Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kiliweza kuvuruga na mambo yakaenda hukuwa hovyo ni kuhusiana na hili janga ambalo liliweza kuingia duniani kote, ambapo tunaona watu wengi sana wameweza kupoteza maisha. Sasa huyo Hamisa Mobeto anasema kwamba yani kila nikitaka kuolewa, yani kila akitaka kuolewa, manake alikuwa tayari wakati janga hili tayari lilikuwa ishaingia duniani na ulimwenguni kwa ujumla, na kusema kwamba alivyotaka kuolewa tu basi ngoma hiyo ikaweza kuingia, na hiyo inamaanisha kabisa kwamba Hamisa Mobeto ndiye aliyekuwa mwanamke halisi ambaye alikuwa amechaguliwa na upande wa familia ya Diamond kwamba yeye ndiye atakuja kuolewa na sio mtu mwingine. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond ameshazaa na wanawake watatu akiwemo Hamisa, Zari the Boss Lady kutokea kule nchini South Africa mwenye asili ya Uganda, lakini pia Tanasha Donna Oketch kutokea kule 254 nchini Kenya. Hawa wote wana nafasi kubwa sana. Diamond hashindwi kitu kwa sababu tunaona Zari alipoondoka akasema kwamba hawezi kurudi tena kwa Diamond, lakini tukaja tukaona akija na watoto wake hapa. Tukaja tukaona Tanasha Donna Oketch akasema kwamba yeye hawezi kurudi tena kwa Diamond, amechoka na manyanyaso na hapa na pale. Inasemekana kabisa kwamba Mama Dangote ndiyo sababu ambayo inawafanya wanawake hawa kutodumu na Diamond Platnumz. Lakini pia sio Mama Dangote tu, hata Esma Platnumz inaonekana ni Yuda ambaye anavujisha maneno huku anapeleka huku, ili mradi tu kuharibu mambo yasiende sawa sawa. Sasa inaonekana uhusiano kati ya Hamisa Mobeto pamoja na familia ya Diamond Platnumz, inazungumzia Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote, uhusiano wao kiukweli una mashaka kidogo, kwa sababu tunaona Mama Dangote kuna kipindi ilisemekana kwamba aliweza kumzaba vibao Hamisa Mobeto wakati akiwa kule Madale. Inaonekana kabisa kwamba Hamisa Mobeto alimvunjia heshima Mama Dangote, na inaonekana kabisa kwamba Hamisa Mobeto anatamani sana kuolewa na Diamond, lakini sasa inaonekana shida ni moja tu, bi mkubwa Bibi Sandra, ni kwamba hakubali kabisa Diamond aweze kumuoa Hamisa Mobeto. Sasa yeye Hamisa Mobeto kama tunavyojua kwamba mwaka jana ndio corona imeingia, na mwaka jana huo huo mwanzoni tunaona mheshimiwa alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nazungumzia Paul Makonda, alisema kwamba mwaka huu Diamond bila kuoa, usipiti mwaka huu bila kuoa, basi usipooa basi nitakufunga. Lakini tunaona Hamisa Mobeto ndiye amekuja kutuambia kwamba kila akitaka kuolewa corona hiyo, basi manake ni kwamba wakati wanataka kujiandaa katika shughuli nzima ya kutaka kumuoa, labda kumuoa Hamisa Mobeto, sijajua kama ni Hamisa Mobeto ambaye alikuwa anatamani walikuwa wanataka kupeleka posa, lakini inaonekana kabisa kwamba mambo hayakwenda vizuri kutokana na mambo yalivyoingiliana. Sasa inaonekana kabisa Diamond Platnumz alivyopanga mwaka jana kwamba atamuoa huyo mwanamke, ingawa hakumtaja kwa jina, basi Hamisa Mobeto inaonekana kabisa kwamba yeye ndiye ameweza kujitaja kwamba yeye ndiye alitakiwa aolewe. Unaona? Kwa hiyo kama alitakiwa kuolewa yeye, basi inaonekana kabisa kwamba janga ambalo limeweza kuingia sasa hivi ndilo hasa lililofanya au kusababisha asiweze kuolewa na Diamond Platnumz Simba wa Tandale. Na kitu ambacho kikweli watu wengi wamekuwa wakikipa sikio la karibu na kutaka kufahamu kwamba ni nani hasa atakayekuwa mke wa Diamond, kwa sababu tunaona ameshazaa na wanawake katika nchi tatu za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda, ambako wote ameweza kupata watoto. Lakini sasa tunaona kwa Hamisa Mobeto tunaona kwamba yeye sasa hivi inaonekana anataka kujiandaa kwa ajili ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi sana itakuwa ni surprise kubwa sana, kwa sababu tunaona Zari alipofika hapa watu kiukweli walikuwa kwenye mitandao kila muda wanaposti picha, lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch hakutaka hizo drama, akamaliza kumleta mtoto wake hapa kwa Diamond kwa sababu anaona kabisa kwamba yeye na Diamond hawawezi kuwa pamoja, na ameweza kushikilia msimamo na kusema kwamba hakulala kwa Diamond Platnumz, ingawa Mwijaku anasema kwamba aliweza kulala na Diamond Platnumz. Lakini pia tunaona Hamisa Mobeto, tunategemea kwamba labda miezi miwili inayokuja tukamwona Hamisa Mobeto naye pia akiweza kumpeleka mwanae pale katika nyumba ya Diamond Platnumz ili aweze kuweza kutrend na vitu kama hivyo, na wadaku na wambea wote waweze kufahamu kitu gani ambacho kinajiri katika nyumba ya Diamond, kwa sababu tunajua kabisa kwamba juzi juzi tu baada ya Tanasha Donna kufika, inasemekana kabisa kwamba ilitakiwa Hamisa Mobeto pamoja na Tanasha waonane, lakini tunaona hawakuweza kuonana kama tulivyokuwa tunaona kwamba wale ni marafiki na vitu kama hivyo, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa chini ya kapeti, labda walionana lakini hawakutaka mapaparazi waweze kufahamu kwamba walionana au la. Na pia tunaona Naseeb Junior, wale wengi walisema kwamba inabidi kabisa aweze kucheza na Dylan ambaye ni kaka yake, au sio, mtoto wa Hamisa Mobeto. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili sakata? Ni nani ambaye ni mke halali ambaye anafaa kuolewa na Diamond? Huyu hapa Hamisa Mobeto amesema, yani kila nikitaka kuolewa hiyo corona hiyo sijui kwa nini. Maana yake ni kwamba inamdiscourage na hakuamini kama ingeweza kuharibu mipango yake ambayo amekuwa akijiwekea ili aweze kuwapiku kina Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch, ambao pia wanaonekana kabisa kwamba wana nafasi kubwa kwa Diamond Platnumz ili kuwa wake zake. Lakini dini inamruhusu Diamond, anaweza akawaoa wote kwa pamoja kwa sababu wote ni wazazi wenzake. Je, hilo litawezekana? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.